Karibu katika Dunia Duara ya Mlimani TV. Msomaji wako kwa siku ya leo ni mimi Ashura Ngwai. Ungana nami tuanze na habari za kitaifa. Watanzania wametakiwa kuwekeza kupitia mifuko ya uwekezaji wa UTT ili kuondokana na mazoea ya kuhifadhi hela ndani au kuchimbia chini. Akizungumza na Mlimani TV, mkuu wa masoko na uhusiano wa UTT Hamisi Daudi Mbaga amesema kuwa kuna faida kubwa katika uwekezaji kupitia mifuko tofauti, hivyo Watanzania wanatakiwa kutumia fursa hiyo yenye faida kubwa kujitokeza kuwekeza, kwani serikali ya awamu ya sita imefungua fursa nyingi zitakazofanya watu wawekeze na hatimaye kukuza mitaji yao. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kwa makusudi kabisa serikali ilianzisha mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja. Kwa nini ilianzisha mifuko ya uwekezaji wa pamoja? Ili kuweza kumhamasisha mtu ambaye ana kipato cha chini kabisa mpaka yule ambaye ana kipato cha juu kabisa kuweza kushiriki katika namna moja ya uwekezaji. Maana yake ni nini? Mtu mmoja mmoja, mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali, rasmi na wakati mwingine si rasmi, kwa sababu mfano ndugu zetu ambao wako vijijini, wako mikoani, hata kwa Dar es Salaam, wale ambao ni wa chini kabisa, wakati mwingine ni vigumu kupata sehemu ambapo wanaweza kuweka pesa zao rasmi. Basi serikali ikasema kwamba ianzishe mifuko kuanzia mwenye shilingi 10,000 mpaka mwenye matrilioni, wakutane pamoja na waende wakawekeze pamoja. Maana yake ni nini? Tukikutana pamoja tunakuwa na nguvu ambayo ni kubwa, tena nguvu ya ajabu. Kwa hivyo tunaweza tukafanya vitu vingi zaidi ya kama tungeenda pamoja, kama tungeenda wenyewe. Kwa hivyo serikali ikatengeneza mazingira ambayo ni mazuri sana, na bahati nzuri awamu ya sasa hivi imekuwa iko wazi zaidi na imezidi kutupa sisi confidence, kuzidi kutupa sisi ujasiri kwamba tuweze kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zipo.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Ardhini LATRA inatarajia kuzindua huduma ya ukataji tiketi za mabasi ya mkoani kwa njia ya mtandao kuanzia Aprili mosi, ambapo kutakuwa na kipindi cha majaribio ya miezi mitatu na kisha mfumo huu utazinduliwa rasmi Julai mosi mwaka huu. Damian Mnyikwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika semina iliyotolewa kwa wahariri wa vyombo vya habari, Gerald Katawanya, mratibu wa mradi kutoka Kituo cha Kitaifa cha Kuhifadhi Data Mtandaoni, amesema katika kipindi cha majaribio kati ya Aprili na Juni watafanya tathmini ya ufanisi wa mfumo huu ambao utawawezesha wateja kupata tiketi ya mabasi ya mikoani kwa njia ya mtandao.
Abiria anaweza kukata ticket kwa sehemu yote ambayo atakuwepo, kwa maana anaweza akakata ticket akiwa nyumbani kupitia simu ya janja smartphone, au anaweza akakata ticket kupitia kwa mawakala wa benki ambazo zina participate kwenye mfumo huu wa tiketi mtandao. Kwa maana mfumo huu pia utawarahisishia wamiliki nauli, wataset nauli kwenye mfumo na pesa yao wataipata papo hapo, badala ya kupita tena kwa vishoka kama ilivyokuwa imezoeleka. Anapata fedha yake baada ya siku mbili tatu, lakini mfumo huu utamrahisishia, atapata pesa yake immediately ili aweze kutoa huduma bora kwa wasafiri.
Chama cha wamiliki wa mabasi TABOA ni wadau muhimu katika mradi huu. Mwenyekiti wa chama hiki Abdalla Kiongozi anasema licha ya matarajio ya kutumia mfumo huu, yapo mambo ambayo mamlaka husika wanapaswa kuyatendea kazi kuondoa hali ya sintofahamu baina yao.
Wafanyabiashara sasa hivi biashara imekuwa ni ngumu sana. Biashara ya basi katika Tanzania sio ya faida. Biashara ya Tanzania ni ya huduma. Sasa mtu anapotoa huduma anatakiwa asaidiwe. Ndio narudia pale ninapokuambia kwamba hawezi kupakia watu abiria, mtu mwenye basi yake abiria kapakia kwenye lesi, yani basi watu 50, basi kapakia abiria wake watu 15. Jioni unampiga levi, levi ya nini?
Lakini je, ni ipi nafasi ya mamlaka ya udhibiti usafiri wa ardhini LATRA katika utekelezaji na udhibiti wa mfumo huu?
Kuhusu usimamizi wa mfumo, nianze kusema kwamba mfumo huu upo kwa mujibu wa sheria, na ni sheria ambayo imetunga kanuni ambazo zinatoa matakwa au uhitaji wa kuwepo na mfumo. Kanuni za leseni za usafirishaji za magari ya abiria Za mwaka 2020 zimetamka bayana kwamba mtu yeyote anayesafirisha abiria kwa masafa marefu anatakiwa kuhakikisha gari lake limeunganishwa na mfumo wa tiketi mtandao ambao umethibitishwa na mamlaka. Lakini pia zimeenda mbali zaidi kwamba mmiliki wa basi hilo anatakiwa ahakikishe kwamba huo mfumo upo na unafanya kazi muda wote. Kwa sasa unapoweka takwa hilo, maana tayari shaweka wajibu kwa mamlaka kusimamia.
Damian Mnyekwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Benki ya NMB Tanzania imezindua huduma ya NMB Wakala Pesa, huduma ambayo itaenda kusaidia ajira kwa Watanzania. Akrey Mkumbata ametuandalia taarifa hii kiundani.
Akizindua huduma ya NMB Pesa Wakala, afisa mkuu wa biashara na wateja binafsi wa benki NMB Filbert Mponza amesema kuwa teknolojia ya NMB Pesa Wakala itaenda kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania.
Kwa hiyo leo sisi kama benki ya NMB tunayo furaha, tuko hapa kwa ajili ya kuzindua wakala. Tumekuja kuzindua wakala mpya ambao hawa mawakala wao watatumia simu za mkononi au watajulikana kwa jina la NMB Pesa Wakala. So leo tunazindua NMB Pesa Wakala na hawa mawakala watatumia teknolojia ya simu. Tumekuwa wakati wote tukitumia point of sale devices ambazo ni kubwa na labda zina gharama kubwa, lakini leo tunayo furaha sana sisi benki ya NMB kwamba kwa mara ya kwanza tuseme katika sekta ya kibenki sisi tunakuja na hii teknolojia ambayo mawakala wetu wataweza kutumia simu. Hii ina maana gani? Kwamba mawakala wale wanaotaka kuwa mawakala wa NMB itakuwa sasa hivi ni rahisi zaidi kuwa wakala, kwa sababu ili kutumia zile mashine za mwanzo, zile POS ambazo pia bado zitaendelea, lakini ulihitaji kutumia gharama kidogo. Lakini kwa kutumia simu, maana yake simu yako ile ile ya wewe ambaye ni Mtanzania, ile ile simu yako iwe ni smartphone au iwe ni kitochi, unaweza kuwa wakala wa benki ya NMB. Tunategemea hii ilete maendeleo makubwa sana katika sekta ya kifedha, lakini pia katika kutoa ajira, kwa sababu kuwa wakala ni jambo ambalo linaweza litakupatia kipato. Kwa hiyo kwa sisi benki ya NMB kuja na teknolojia hii na kuweza kurahisisha namna ya wananchi wa Tanzania kuweza kuwa wakala wa kibenki ni jambo kubwa ambalo tunaamini litakuwa na impact kubwa katika pia kwenye ajira kama nilivyosema.
Kwa upande mwingine, Filbert Mponza amesema kuwa nafasi ya NMB Wakala Pesa itakuwa rahisi kwa wale wafanyabiashara wenye leseni pamoja na kitambulisho cha taifa.
Ukihitaji kuwa wakala wa NMB Pesa unahitaji tu vitu viwili vikubwa. Unahitaji uwe na simu ambayo hiyo simu inaweza kuwa ni smartphone au ikawa ni simu ya kawaida ambayo kwa jina maarufu tunaita simu ya kitochi, lakini unahitaji uwe na leseni ya biashara na kitambulisho cha taifa. Ukishakuwa na hivi vitu, basi unaweza kuwa wakala wa NMB Pesa kwa kutumia simu yako. Na kwa teknolojia hii kupata uwakala wa NMB itakuwa ni rahisi zaidi, na kwa maana hiyo tunaweza kuwa na mawakala wengi zaidi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba hili litasaidia pia kuongeza fursa kwa Watanzania kwa maana ya ajira. Na tunajisikia fahari sisi kama benki ya NMB kuja na suluhisho kama hili, kwa sababu tuna kazi kubwa ya kufanya katika kuendeleza huduma za kifedha na pale.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amewaasa Watanzania kujali afya zao kwa kujikinga na Uviko 19 kwa kuchanja na kuliombea taifa dhidi ya maradhi ya mlipuko. Shakira Mtambo na taarifa zaidi.
Sheikh Abubakar Zuberi ametoa wito huo katika fainali za mashindano ya tungo za kaswida zenye ujumbe wa COVID-19 zikihamasisha jamii kuchanja pamoja na kujikinga na maradhi ya Uviko 19, huku akisema ni wajibu wa Tanzania kuendelea kuliombea taifa dhidi ya maradhi hayo pamoja na kuendelea kuchukua tahadhari.
Jumla ya mambo yaliyowajibu kwao Ni kuilinda afya. Kuilinda afya katika sheria ya Uislamu ni jambo la wajibu, jambo la lazima, si la khiari. Kwa kuwa gonjwa hili la korona linavuna roho za wajibu kwetu sisi kuwahimiza wetu Waislamu, wasiokuwa Waislamu, Watanzania wote kwa jumla kuchanja.
Nao baadhi ya washiriki katika hafla hiyo wametoa wito wao kwa wadau wengine kutumia viongozi wa dini pamoja na njia za ubunifu katika kutoa elimu ya kupambana na maradhi mbalimbali ikiwemo yaliyosahaulika pamoja na maradhi yasiyopewa kipaumbele.
Mitaani watu hawako sawa, hawaelewi, wamechukua, yani hawajasoma vizuri, yani kulipata. Kwa hiyo hii inakuwa inazidi kuhamasisha watu na at least watu wataendelea kuchanja, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaogopa, wanasema wanapunguzwa nguvu.
Idadi ya wanaume ambao wapo kwenye kliniki zetu za kuchukulia dawa za ARV ni wachache, na haimaanishi kwamba hawaumwi, lakini kwa sababu hawajitokezi kwenye kupima na kununulia kama wana maambukizi. Kwa hiyo tunafikiria hii, tunavyoenda na hili pia tutumie foramu hii ya viongozi wa dini na taasisi kama hizi za vijana BAKWATA ili watusaidie kuhamasisha wanaume kwenye kupima HIV.
Sasa hivi tumegundua kwamba kumbe tukitumia taasisi za dini tunaweza tukapambana na maradhi mengi sana. Sio hayo tu, ni virusi vya ukimwi sawa, lakini hata maradhi ambayo yanatokana na kuto mazingira yetu ambayo tunaishi kutokuwa masafi. Ukiangalia kwenye dini, mashehe wanasema dini inahimiza tu usafi.
Hafla hiyo imeandaliwa na Jumuiya ya Vijana BAKWATA kwa kushirikiana na wadau wa afya, lengo ikiwa ni kutoa elimu kwa umma juu ya athari za Uviko 19 na kuhamasisha jamii kupata chanjo ya Uviko 19. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameagiza uongozi wa mamlaka ya bandari kuhakikisha kuwa wananunua mitambo ya kupakia na kushusha mizigo. Taarifa hii inasomwa kiundani zaidi na Shakira Mtambo.
Katika ziara hiyo ya kushtukiza kukagua utendaji kazi wa bandari ya Dar es Salaam, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amebaini ubovu wa mashine ya kushusha na kupakia makontena, hivyo kusababisha kusuasua kwa utendaji kazi hasa katika kupakia na kushusha makontena bandarini hapo.
Kwa hivyo naelekeza yule bwana alio supply RTG zile mbili, kuanzia sasa hivi tusimpe kazi tena bandarini. Marine Port Solution Company isipewe kazi tena ya kusupply equipment hapa.
Pia Profesa Mbarawa ameagiza kuondolewa kwa makontena yaliyokaa muda mrefu katika bandari hiyo ya Dar es Salaam.
Kumekuwa na makontena mengi yamekaa miezi mitatu, miezi sita humu bandarini. Makontena yote yaliyokuwa yameoverstay yatolewe hapa. Yenu nyinyi TPM yatoe, mnasema mna 55 na TICS wana makontena 400. Wiki inayokuja yote yameshatoka ndani ya bandari. Hatuwezi kuendelea kuwa hapa ni sehemu ya kustore makontena. Hapa ni sehemu inayotakiwa kontena linateremshwa halafu linapelekwa kwenye ICD. Serikali imefungua ICD nyingi sasa kwamba mizigo isikae tena bandarini. Kama tutafanya hivyo, meli ikiingia inateremsha mzigo, kontena zinatoka, movement ya kontena ndani ya bandari itakwenda vizuri na kwa kiasi kubwa tutaacha hii kuona au msongamano mkubwa wa kontena humu ndani.
Kwa upande wake, meneja wa bandari Juma Kijavala amesema kuwa
Maelekezo tumeyapokea na tutayafanyia kazi kama alivyotuelekeza. Ni kwamba sasa hivi tupo kwenye kipindi cha mpito mkubwa sana hapa bandarini kwetu. Tunajitahidi kwa kila namna kubadilisha ile hali iliyokuwa awali ya watu kuwa wanafanya kazi kwa mazoea. Kwa hiyo sasa tunajitahidi kubadilisha ili watu sasa waendane na kasi ya hii awamu ya sita ambayo inataka matokeo zaidi na kutoa huduma zaidi kwa wateja wetu.
Mbarawa ameyasema hayo baada ya kufanya ziara ya kushtukiza usiku katika bandari ya Dar es Salaam na kubaini moja ya mitambo ya kushusha na kupakia makontena ukiwa mbovu zaidi ya miezi mitatu. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Taarifa ya Shakira Mtambo inatupeleka kwenye habari za kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken Atashiriki mkutano wa kilele wa nadra wa mataifa ya Kiarabu na Israel unaofanyika nchini Israel hii leo.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken atashiriki mkutano wa kilele wa nadra wa mataifa ya Kiarabu na Israel unaofanyika nchini Israel hii leo. Mkutano huu ukitaka kuwahakikisha washirika wa kanda ya Mashariki ya Kati kuhusu makubaliano ya nyuklia ya Iran yanayokaribia na kuhamasisha uungaji mkono wa Ukraine. Blinken ambaye anafanya ziara ya siku 3 katika kanda za Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, jana alikutana na Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett. Aliyegundulika ameambukizwa virusi vya korona hii leo. Mkutano huu uliotajwa kuwa ya kihistoria na Israel na mataifa manne ya Kiarabu yanayohudhuria ambayo ni Bahrain, Misri, Morocco na Umoja wa Falme za Kiarabu. Khansa Muhammad, MLIMANI TV, Elimu Kwanza.
Baada ya pambano la Twaha Kiduku dhidi ya mpinzani wake Mkongo Alex Kabangu kumalizika mjini Morogoro, mwamuzi wa pambano hilo Pendo Njau ametoa tathmini ya pambano hilo na kusema kuwa Twaha Kiduku alistahili kuwa mshindi katika pambano hilo kutokana na kiwango kizuri alichokionyesha. Agustino Magesa ameandaa taarifa ifuatayo.
Mlimani TV imepata fursa ya kuzungumza na Pendo Njau, mwamuzi alichezesha pambano la Twaha Kiduku dhidi ya Alex Kabangu mjini Morogoro. Pendo Njau ameweza kutolea ufafanuzi ni kwa nini pambano limekuwa la raundi 8 na si vinginevyo. Licha ya hivyo, amesema kuwa Twaha Kiduku amestahili kuwa mshindi katika pambano hilo.
Ubingwa ni unajua hii kwanza ni biashara ya watu binafsi. Hii ni biashara ya mtu binafsi, ya mimi na wewe. Na ubingwa unaanzia kuanzia, kuna mtu anakubali ubingwa wangu mimi uanzie raundi 8, mwingine raundi 10, mwingine raundi 12. Hizo zote kwa sababu tumeshazoea raundi 12 ndio ubingwa. Raundi 8 sio ubingwa. Hapana, ubingwa unaanzia kuanzia raundi 8, 10 mpaka 12. Ni vipi tu mwenye ambaye anamiliki ule ubingwa ametaka. Na kila ubingwa una sheria zake. Kuna ubingwa mwingine hauhesabiwi ukiwa umesimama. Kuna ubingwa mwingine unahesabiwa ukiwa umesimama. Ukipokea panchi kali kabisa ya kukata pambano, ubingwa unakuruhusu kwamba umhesabie yule bondia ili aweze kulikava apate nafasi ya kuendelea kucheza na kufanya vizuri.
Tathmini yako ya pambano zima, wewe ndio ulikuwa referee umechezesha ile pambano, umelionaje? Lilikuwa ni la kuvutia au kuna wakati fulani?
Pambano lilikuwa ni zuri kwangu mimi na kazi nilopewa, na nashukuru alioniamini akanipa kazi ile. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi yangu mimi pambano lilikuwa ni zuri na nilienjoy kulifanya lile kazi. Japokuwa lilikuwa linavuta ni kuvuta kwa sababu walikuwa wamekamiana, alafu wale ni watoto wa kiume, alafu ukiangalia walikuwa ni wameshiba, na hata kwa tenganisha ilikuwa ni kazi, lakini kwa sababu ni kazi ambayo naipenda nilikuwa na enjoy.
Aidha, Pendo Njau ameongezea kuwa wanawake wanayo nafasi ya kuwa waamuzi wa ngumi za kulipwa endapo wakiwa na nia.
Mimi nawakaribisha kwanza watoto kwanza hapa gym, tuje tufanye mazoezi ambayo watakuwa wanapenda ngumi saa 4:30 mpaka saa 5:30. Hapa ni kwa Jafet Kaseba, tuko Mwananyamala, ambaye kwa watoto wa kike wengi na watamani wawe wengi ili tupate ma icon more than Pendo Njau.
Mlimani TV pia imeweza kupata maoni ya aliyekuwa bingwa zamani wa kickboxing Jafet Kaseba, naye alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na pambano hilo.
Mimi kwa upande wangu nimeona pambano nzuri. Kwanza maandalizi yalikuwa ni mazuri, akiwa wachezaji wenyewe pia wamejipanga vizuri na mchezo ulikuwa ni mzuri. Kumekuwa hamna na mbeleko, kumekuwa hamna na ule msemo kwamba fulani kabebwa, kwa sababu watoto wameshazoea kwamba ukipigana ndani ya Tanzania lazima bondia wa Tanzania abebwe. Kwa hiyo Kiduku kapigana kadi ya uwezo wake, kapigana kadi ya mchezo wake, kwa sababu ule Kabangu alikuwa ni mchezaji ambaye ni mzuri na alikuwa amepania kabisa ipambano kushinda kwa KO. Ndio maana unaona hata wachezaji wake alikuwa anavizia right yake ampige ammalize. Sasa ukishuka Kabangu alikuwa kidogo ni mrefu, alikuwa na mwili zaidi, alikuwa na nguvu, lakini Kiduku amejipanga vizuri, naamini ni wakati wake, ni kipindi chake, na akubweteka kuamini kwamba napigana Tanzania nitabebwa. Kwa alijipanga vizuri na alikuwa vizuri sana sana sana.
Naye mmoja wa mabondia chipukizi wa kike Jessica Mfinanga ameweza kuzungumza kile ambacho amejifunza kwenye pambano hilo la Twaha Kiduku dhidi ya Alex Kabangu, na amewashauri wanawake wengine wasiogope mchezo wa ngumi, kwani mchezo wa ngumi ni moja ya ajira zinazopatikana hapa Tanzania.
Alikuwa ana ujasiri sana, alafu pia alifanya juhudi za mazoezi kwa muda mrefu.
Yaani Kiduku tangu alivyoambiwa kwamba ana mechi anatakiwa apambane na huyo Kabangu, vitisho vilimfuata vingi sana, lakini hakujali, alifanya mazoezi na pia alijengea ujasiri. Na siku ya mechi mimi niliamini kabisa Kiduku anashinda. Yaani nilikuwa na asilimia zote kwamba Kiduku anashinda, kwa sababu Kiduku ni mtu ambaye huaga hana maneno mengi sana, hana tambo nyingi kwenye ngumi, lakini ni mtu ambaye anafanya vizuri, japo baadhi ya watu wanaongea hivi na hivi, lakini hajali, yeye anafuata kilichompeleka.
Agustino Magesa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na dira ya michezo, shirikisho la mpira barani Afrika CAF imeitoza faini zaidi shilingi milioni 240 klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco baada ya kufanya makosa mawili katika michezo yao miwili ya kombe la shirikisho barani Afrika waliocheza dhidi ya Simba Sport Club. Mwanahabari wetu Halidi Zumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Tukianzia barani Afrika, klabu ya RS Berkane imekumbana na rungu la CAF baada ya kutozwa faini ya shilingi milioni 18 kwa kosa la mashabiki wake kurusha vitu mbalimbali uwanjani katika mechi yao dhidi ya Simba Sports Club, mechi iliyopigwa Februari 27 nchini Morocco na Simba Sports Club kupoteza mchezo huo kwa goli 2-0. Aidha, bodi ya nidhamu ya CAF imemfungia miezi 12 kutojihusisha na soka ofisa wa RS Berkane Madran kwa kitendo chake cha kuingia uwanjani na kushinikiza wachezaji na maofisa wengine kushambulia mwamuzi wa mechi ya Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane, mechi iliyopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kusababisha mechi hiyo kusimama kwa dakika 5. Madran pia amepigwa faini ya dola 100,000 sawa na shilingi milioni 230 za Kitanzania. Katika mechi hiyo Simba ilishinda bao 1-0, goli likifungwa na Pape Ousmane Sakho. Tukihamia huko barani Amerika, timu ya taifa ya mpira wa miguu ya Canada imefanikiwa kufuzu kucheza fainali za kombe la dunia litakalofanyika nchini Qatar baada ya kupata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya timu ya taifa ya Jamaica. Mchezo huo uliopigwa katika dimba la BMO majira ya saa 5 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, mchezo uliomalizika kwa wenyeji kuibuka na ushindi wa goli 4-0, ambapo magoli ya wenyeji Canada yaliwekwa kimiani na Lalin dakika 13, Buchanan dakika 44, Hilot dakika 82 na lile goli la 4 likifungwa na Mariap dakika 88. Canada amefanikiwa kufuzu kucheza fainali za kombe la dunia baada ya miaka 36 kupita, ambapo mara ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa mwaka 1986. Mwisho wa dira ya michezo kwa siku ya leo. Mimi ni mwanamichezo wako Halid Zumba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Dira ya michezo kimataifa inatuhitimishia Dunia Duara kutokea hapa Mlimani TV. Ulikuwa nami Ashura Ngwai, ni kusihi tu usiache kufuatilia vipindi vinavyoendelea.